Happy New Year, man. Happy New Year. Welcome to the first day of the pod, manze. First day of the pod, first pod ever. Ile ile siku tutaomoka, hii ndio itakuwa prototype ya yenye tulianzanga nayo.
Shukran, shukran. Day ones.
Yeah, hii ndio ilikuwanga day ones, day one. So thanks for coming, manze. Thanks for being part of the plan.
Thanks for hosting.
So leo hii podcast yetu ni random tu. Hii hatunanga matopics, hatunanga sijui ati tuna discuss wanawake sijui nini hizo vitu. We don't do that on this side, manze. Hii tuna socialize, tuna bond, tuna get kujuana and so on and so forth. So for starters, naweza anza na maybe venye mwaka yenu imekuwa. Na venye mwaka yako imekuwa, what's up, what's new ama nini una plan kufanya hii mwaka.
Nani nani?
Yeah.
Okay, so hi, mi naitwa Ian and let's say 2025 ilikuwa like a whole roller coaster.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa na the high times, the low times, but personally hiyo mwaka tu haikuwa interesting as much as for me personally.
Yeah.
Yes, kuona nikaa niliachieve as much as I want.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hii mwaka naingia na a new energy. Nataka hii mwaka ikuwe na a lot.
Iko na a lot.
Hadi nikajitengenezea some sort of motto. Yeah.
Mtu ako na moto huyo ni Steve, moto gani?
Yeah. Sa nilikuwa najiambia ati this is the year of no fear.
The year of no fear.
Yeah.
Unaingia ndani ndani umeona nini?
Bana.
Kila kitu.
Unaingia straight first mbio mbio.
Nini yote sijaifanya, tuende. Pata chance tuende.
So tukikwambia saa hii tuko na deal ya cocaine, tunafaa kuuza cocaine, unaingia.
Done. Saa ngapi? When?
Yeah, makofi ndio.
Saa ngapi?
Noma, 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 noma. Yeah. But hiyo ni flex kubwa sana. Hivi na feel like vizuri umesema hivyo juu hata mimi niko on the same mantra this year. Wase wengi sana kwanza maboy. Tunaingizia siku hizi tumekuwa, for lack of a better word, tumekuwa pussified sana. Design, when I say that namaanisha tumekuwa ina kakuni yenye tunaogopa vitu sana. Sijui kama mna get. Like maboy siku hizi hata tunaogopa hata kushinda mademu.
True, true, true.
Like hatutaki kurisk, hatutaki kudo anything, like
Taki kurisk.
Yeah.
ukiambia msee tufanye hivi, anakushow sasa na tukifanya hivi sasa na msee ashaanza kuona the negative side hata before hiyo kitu afanye.
Yeah.
Like unaambia msee for instance, unamshow msee like niko na 50K hapa tunaweza uza mtumba.
Uh-huh. Mm.
Msee ashaanza kuambia ati zijo mtumba haziendangi. Hizo zingine ziko wapi?
Ah.
Wewe unacheki vitu kama hizo. So like sababu boy tumekuwa ina cocoon na mimi nafikiria vile umesema pia ni ngori sana.
Yeah.
Na hiyo inakuanga moto ya most kwanza Red Bull. Unaona Red Bull, unachingiza video za Red Bull.
Yes, no.
Eh, watu wa comedy hadi mbao.
Yeah. Yeah.
Hadi.
No fear.
Red Bull ni crazy. Red Bull ni crazy. Kuna nyingine hapo ya mjamaa ali skydive, asiku skydive.
Mm-hmm.
Ile ku snow, hiyo itwaje? Snowboarding Mount Everest.
Snowboarding.
Really?
Mount Everest. Nani mwatch hiyo kitu Red Bull?
Wait, like
Imagine unaona hiyo jamaa alikuwa peak, hiyo peak ya Mount Everest hapo.
mm-hmm.
Hiyo peak anashuka hivyo akisnowboard.
Mm-hmm. Crazy.
Akisnowboard. So unacheki.
Yeah.
So like hiyo Red Bull ilikuwa crazy na mi na feel like hiyo kitu tumesema ya kuembrace our fears, like tuache kukua so gali, like hiyo ni kitu ya madem.
Yes.
Madem ndo huingizia everything. Hata kabla tuseme ukweli tu, sasa tunaongea vibaya.
Uh-huh.
Tuseme tu ukweli.
Yeah.
Like before hata wafanye kitu washaanza kufikiria the other side of the, but mwanaume unajua mimi nasemanga mwanaume ni msee anafaa tu kuingia hiyo kitu tu ndani.
The negative.
Wewe usiulize maswali. Maswali wewe ndio ujulie huko mbele.
Mbele.
So wewe unapangaje wewe buda, wewe tuambie.
Sawa fine.
Ah, wagwan. Naitwa Mwangi.
Yeah.
Yeah, so mi 2025 tu. No, what I didn't expect a lot and I didn't get a lot in return.
Yeah.
So basically ilikuwa tu hiyo mwaka iko na disappointment, surprises. Sijui mbona hiyo mwaka tu nilikuwa nimesema tu ikam venye itakaa.
Surprise gani? Kwani ulipatiwa gari ama ulipatiwa nini?
Eh?
Ulipatiwa surprise. Surprise nini?
Ay, life events bana.
Nice events.
Life events bana.
Yeah.
Kuna vitu tu siwezi sema lakini kuna vitu nimejaribu.
Yeah. For sure, for sure, manze.
Sikuwa na expect. But hata hiyo no, ilikuwa hiyo nofi yenye mnaanza, mi nilianza last year.
Yeah. Ulikuwa ushaanza mbele. Kweli, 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 kweli.
Nilikuwa nimeanza loki.
Leo ulikuwa mbele. Yeah.
So far so good, so far so good.
So far so good, man, huh?
Kama kuna kitu feeling ya kitu hujajaribu alafu ujaribu iko excite, like it turn out vizuri.
Yeah. Yeah.
Hiyo kitu ni kama adrenaline rush, like unaweza ni kama dopamine actually, dopamine inakuanga kwa kitu umejaribu, alafu you go through inakuanga tu on.
Kweli. Ni kama dopamine, dopamine rush. Yeah. Aha.
Yeah, basically that's it.
Kweli kweli. Last year imekuwa crazy, man.
2025 ilikuwa.
Last year ilikuwa na so many events, walai. Like ne last year ilikuwa crazy. Si mambo na ni yenye tu ilinistua hata nilikuwa naongea huyu jamaa, nilikuwa namwambia juzi. Mambo ya baba. Mi hiyo kitu bado paka wa leo. Hiyo kitu hivi wa leo hadi bado haijaidi. Baba tukafanya maandamano, nani mwingine alikam. Last year pia ilikuwa na wasanii wengi walikam Kenya. But unacheki like kuna balance. Like hata kama tuko na mashida mingi. Na Kanairo ni kaa tuko na hiyo shida. The more tuko na mashida, the more tuna rave. The more mashida zinaongezeka, the more wasee wana rave.
Hiyo tunaenda kutoa stress.
The more inaongezeka, the more wasee wana rave.
Nakwambia sherehe sheria.
Sherehe, sherehe, sheria man.
Kila sherehe ilikuwa na masuala yake.
Buda, nakwambia. Like sherehe Kanairo imekuwa, speaking on sherehe, acha tuingie hapo story ya sherehe. Sherehe Kanairo. Kanairo watu wanatonga sherehe sana. Wanatonga sherehe sana. Na sielewi ni nini, like sijui kama ni masaibu ama ni manjaa ama ni kurev, tunapenda kurev.
Experience zako
Because I was reading a poll juzi niona, ilikuwa last year nilikuwa nasoma hiyo poll. Wase wanasema ukitaka kurev, like so unachingiza mavida, like wase usema ukitaka kurev in Africa, city moja unafaa kurev, unataka kurev sana ni Kanairo. Like kurev na wasee wa mjini wa huku, utalia. Utalia. Kaza kama wewe number one, kama unajua wewe ni kwa mtu wa kuzima ama wewe ni mtu wa kushaka kushika mbio. Bro, wewe utalia. Utalia. Juu nilikuwa nasoma huyo jamaa alikuwa anasema like alcohol tolerance ya wasee wa Kanairo na wasee wana rave like back to back. Like kuna wasee wana rave like sema leo ni saa tu. Sema leo kuna wasee wana hata sasa tukibonga as we are speaking saa hii kuna wasee saa hii wako place tu wako mavitu.
Kutoka jana.
Waingie usiku wafikie asubuhi waende watoe lock, alafu bado kesho usiku itawapata mahali ingine. Waende hivyo watoke hapo wafike hapo maybe hata Monday ama Tuesday ama weno. So take yenu kwa mambo za sherehe mnaonaje?
Sherehe inabamba. Sherehe Kenya tunakuanga on pande ya sherehe. Hiyo naweza sema. But napenda vile tumeinfuse na vitu zingine. Like for starters to the basic outrage tumeinfuse sherehe na magari. Patanganya.
Yeah, magari kweli kweli.
Hizo stuff walai. Ni kama kuna point nafikanga tu like zinakubamba tu unakuwa addict wa hizo. But hiyo stage niliondokea, but Kenya life yetu inakuwa tu
Mbona unaondokea? Na wewe ni kijana bado. Tuanzie hapo. Unaondokea kwa nini na bado masiku ni mingi? Bado mwili yako inaweza fanya nini? Mwili yako bado inaweza diffuse.
Hey bro.
Ilika bado unaachana na ama umetake turn ama kwa nini?
Ni ile tu like vitu tu zinakuja tu, saa zingine unahitaji tu nini hiyo quietness tu na balance nafikiria.
Yeah. Yeah.
Nikisema hivyo saa zingine umechelewa na daro alafu unakimbizana naye upigie kelele ufikirii bana.
Aha.
Saa zingine unataka tu kufikiria unaingia za wazae bana.
Yeah. Noma noma. Wewe.
So umeongelea sherehe za wasee wa Nairobi. Mimi najua ni kila msee kuna vile hupiga sherehe style yake. But kenye umesema most wasee wengi wako kwa hiyo side ya kurave, benders, jamaa anaenda siku tatu, 3 day bender.
3 day bender.
Na una job Monday ako on on time. Nashinda how is that possible? But as someone said, ni post nilisoma gram. Mungu akiumba watu, aliumba Wakenya different. Sijui ni tolerance ya tolerance ya pombe, tolerance ya stress, tolerance ya life.
No, kweli kweli. Yeah.
Kila kitu nikawa aliongezewa hiyo tolerance.
Yeah.
So hadi hata kama una go through bad juu, when was it? Last week nilisoma another post yenye wasee wengi walikuwa nasema 2025 was a kind of a bad year for them. But regardless of how bad it was, raves zilikuwa, benders zilikuwa, sherehe zilikuwa zina zote na zinajaa.
Yeah. Back to back msee.
So hiyo tolerance si tuliumbwa different, hata kama tunapitia mashida ikamtemea sherehe hiyo tunapiga without any permission. Hiyo tunagonga regardless.
Yeah. For sure, for sure, for sure, man.
Yeah.
Yeah, hiyo ni interesting, hiyo ni interesting. Juu hapa Nairobi, juu si tumekaa hapa for a while. Si tumezaliwa huku na tumejukua huku. Na tunajua hizi story. Like number one, Like wasee wana value, sema wa value sherehe sana, wana value hiyo, wana value freedom.
Freedom, happiness.
Kanairo wana value freedom, wana value happiness above everything.
For sure.
Like wasee wanaweza kuwa wako down bad, like ile yenye uko in the pits, hauna kakitu, like hadi mavijana wanaweza kuwa like hawana kakitu, msee ako kampo amebakisha so pekee, jamaa anajiuliza hii so siwezi weka token, siwezi shiba nayo chakula, siwezi fanya nini, so ashike kakota.
Ai, kate tu.
Jamaa mwingine aongeze so mwingine ashike kakota, unaona?
Yeah.
Like hiyo ndio reasoning ya the city. Na pia nilikuwa nasoma, diffusing from that, nilikuwa nasoma a poll, si poll, nilikuwa nasoma an article juzi venye udem alikuwa anaongelea venye mademu wa Kanairo pia wanasuffer.
Tumefika.
Na okay, hiyo ilikuwa perspective yake from a woman's eyes. Na nikasoma hiyo poll na ilikuwa crazy, like unasoma hiyo, it was an article on app ingine inaitwa Substack. Unasoma hiyo article uko like, eh, kweli. So dem alikuwa anasema venye like madem hapa jiji wanatoka, unaweza katiwa na different type of people wanting different type of things. Una get?
Yeah.
Like ina confuse sana game ya hii game ya tuseme dating, hii game ya man and woman kwa scene.
Yes. Yeah.
Like wapata boy moja anataka maybe anataka tu sex pekee, mwingine anataka maybe anataka tu nini, mwingine anataka tu akue tu wewe ukue tu hapo akupeleke tu date,
Around.
For company.
Go to around.
like for company.
Yeah, company.
Walai. Walai.
Unacheki vile ni confusing? Like alafu dem basically dem sasa maybe dem anataka msee wake personal, but ukikatiwa na huyu, huyu ako na agenda, huyu ako na agenda, huyu ako na agenda.
Mtu pasta pasta.
So nataka tuongelee hiyo kitu, like nyinyi mna feel like game ya, acha tuite tu dating game ama game ya madem na maboy, nyinyi mnaonaje hiyo game? Like as per you, wewe kama wewe mwenyewe unaonaje? Naweza kama hapo katikati, nyote mnaweza ongea tu at the same time.
Okay. One thing. Dating ni personal. Hata venye umemention kuna huyu jamaa mwenye ananipea do, kuna huyu jamaa ananipea attention, kuna huyu jamaa ananipea tu time.
Kweli, kweli ni person, kweli.
Sa okay, venye najua ni sa dem, sijui dem anataka all of those. Ana combine wote.
Na combine.
Unapata akona ana date watu 5.
Kweli. Ay, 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 ay. Hata sikuwa nimefikiria hivyo. Sikuwa nimefikiria hivyo.
Instead of kujipe pressure na moja, acha nichukue tu wote ni wa combine, but nacheza game venye huyu hatajua huyu ana exist. Unaona?
Wow, ni crazy. Kweli mnaongeanga na wao hivyo ama ni wewe unawapanga?
So yeah.
Ni crazy, eh?
Na after, so I guess inakuwa dating ni kama practice before marriage for me. Hiyo ndo na believe. Na dating, ukidate unafaa kuwa na as much experience as you have to. Juu the moment umeamua kumarry someone, you need to be sure na hakuna ku take back the choice you make. Juu kama umeingia marriage ni hivyo locked ndani.
Uko locked buda. Oh, jua tu wewe mambo yako imeshaisha.
So shida zote za utagongana wewe pole. Naanda hakunanga mse perfect to begin with. So date for as long as you want, for as much as you need. Ndio by the time unachagua mtu, a partner, unajua hii ndio nimefunga, hapa ndio niko, mashida zote zinakam, nitapigana nazo.
Noma, noma, noma.
Yeah.
Insight yako ni gani?
Kiasi, kiasi, pause kiasi.
Kiasi.
Pause, pause kiasi. Aha. So my take on the dating scene. Sahi. Ah. Umse amesema dating ni kitu personal, si ndio?
Yeah.
So nikaa kusema tu ni kitu religious, nikaa venye wewe unajua na Mungu wako. Juu siku hizi by the way unaenda sasa unajaribu kuwekea mtu standards, unasema ni wewe na Mungu wako vile mnajuana juu ya dressing and stuff. So hata relationship ni the same. Venye utadefine yako ndivyo itakuwa. And also how you define it will determine how long it will last depending na huyo mtu mwingine. Yeah, but sasa depending tukiangalia, okay, kuna people of all kinds. So Kenya ni place big, ni country big.
Kabisa.
But specifically tukiongelea Nairobi juu tuna lean into our mademo hiyo nightlife. Hao watu ni ngumu.
Wako level ingine.
Waga hard bro.
Wako level ingine msee, si ati nini.
Juu wala I think whether you admit it or not, past ya dem ni very important kwa relationship.
Yeah. Kweli?
Past yake compared to your boy.
Yeah. Huyu jamaa anadifa huyu. Huyu anafanya fanya hivi. Nikara.
Sawa.
Like, bro, ni kitu iko tu.
Si ati na differ.
History ya dem ni muhimu, ni like crucial kuliko ya boy.
Muhimu sana. Muhimu.
Sijui itaangaliwa sana. Na ndio dem afike point ingine ya kufanya job zingine, vitu zingine. I think if you ask them closely, ni vitu zenye wamefanya ama wamepitia.
Actually na plan sana, na plan sana venye naweza pata ladies of the night ni hot most moja.
Wana base na trauma na past experience.
Natafuta sana tu. Nataka kujua hiyo kitu inanisumbuanga akili sana. Natakanga ni host lady of the night, ladies of the night na labda wasi LGBTQ. Nataka kuunderstand psychology yao. Una get like nataka kuunderstand psychology yao msee inawakaje. For instance, vizuri sana umesema all ladies of the night, like ndio mi hujiuliza swali moja, like yes, men have needs, ndio men have needs. Whatever you decide to do, mi nasemanga whatever you decide to do with your money, it's your money. Wewe ukitaka kuenda strip club upeane, ukitaka kuita hooker kwako ufanye what, it's your pleasure, si ndio? But the decision falls on the woman. Una get? Like mwanaume, the thing yenye wanaume wako nayo ni the freedom of choice. That is hiyo ni power moja wanaume wanakuanga nayo. Like leo unaweza amka useme from today I've changed my life, ndakuwa pilot. Na haki ya Mungu unaweza kuwa pilot. Uamke leo useme kutoka leo nimeamua ndaacha hii kitu, utawacha. Kama umedecide utawacha, utawacha. Hiyo ndio liberty mwanaume ako nayo. Na hiyo ndio liberty Mungu alipatia mwanaume. Ndio msee usionanga hata mwanaume anatoka hapa, alikuwa ako na familia Nairobi, ako na familia Mombasa, ako na familia Murang'a, ako na familia wapi. Ni juu ako na the freedom, as in Mungu amempatia hiyo freedom ya kufanya kile anadai.
The willpower.
And that is why huwezi na vile that's why mimi hupinga sana hii kitu ya madem kusema men will always be same as women. Hakuna mahali dem juu mwanamke na mwanaume hawezi fanana.
Fact, hiyo ni kweli.
Ndio ni ukweli. Mwanamke anayo liberty. Mwanamke hawezi toka hapa aende anakuja alale na wewe apate ball, atoke hapa kuje kwa huyu, atoke hapa kuje kwangu, atoke hapa kwenda kwa cameraman, atoke hapa aende, hawezi fanya hivyo. Nionyeshe dem moja mwenye amezaa na watu 10. But mwanaume huku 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 huku, unaweza pata wote anawapatianga food nini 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 nini.
Bora amejenga tu.
Bora amewajengea, bora wanakula. Una get? So kwa hiyo story ya choice, no, so back to what you were saying. Like hiyo story ya mahooker na hiyo story like venye wana decide kujigive. Hiyo ni msee amedecide. Si ati ni gunpoint.
Yeah, choice.
Hakuna msee alikaa hivi akamwambia oya, nataka uze mwili yako. Huyu ni msee aliamka tu asubuhi akadecide. By the way, nataka from today onwards nakuwa napanulia miguu zangu random men. Unajua ufikire ukisema hivyo na sound vibaya. But it is the most, that is the only way to think of it. Like atatoka kwangu akuje kwako, akuje kwa ajui ni akujui na anijui, but atakuja tu kwako for some money. Sijui, okay, me personally kwangu ni diabolical, to be honest.
Hiyo
Yeah. Sijui insight zenu hapo ni gani?
I guess for me, though umesema ni choice ya kufanya. Na behind that choice kuna reason. So maybe unapata story dem, story yake ni anataka do ya kufanya maybe kulipia meds za family, za parent or something. Ama ni situation imemweka kwa hiyo position where she has to jump across to get money.
Jump, yeah.
Wengine tu maybe hadi ni boredom.
Ameboeka tu.
I'm telling you. Like umedo a lot ama wewe ni thrill seeker.
Wewe ni adrenaline junkie tu.
Adrenaline junkie, exactly. Like wewe ku go through all these men. Wewe hata si for the money, wewe ni for the rush. Yeah, for the rush.
Unabambika tu hiyo rush.
Yeah.
Yeah. Hiyo ni insight mzuri. Yeah.
So I think kuna a lot of perspectives na the reason behind doing hiyo activity.
I think pia hiyo ina determine how good you are at your job.
What job?
What job? Your job. No.
Lakini ni job.
Kwa ni job. Acha nikushow.
Ni mboka, ni mboka.
Na ukitaka kujua ni job, unaangalia penye imefikisha mademu wengine.
Hey.
Unaangalia kwenye imefikisha mademu wengine like acha niongee ukweli.
Tusiende mbali. I don't know a lot. I start by that, but hii story ya Jirongo.
Ya Jirongo.
Ya juzi tu. Tuguze to the reason.
Kweli alidu, pia alikuwa hizo story.
Yes, like ali after amepass ndio concubines wana come into the light and stuff. Sitaki, siwezi sema details zote juu ya kitu sikuwa nafuatilia sana. But hiyo kitu ilikuwa imezunguka walai. Ni dem fulani sijui anaitwanga nani, yeye ndo alikuwa amewekwa kwa spotlight sana. Dem fulani tu celebrity.
Huda. Ilikuwa Huda?
No.
Anaitangwa nani yule? Nimesahau jina yake.
Siko familiar hata na the name. Nilisikia for the first time hiyo time. But dem alikuwa anaenda to trips, vacations and stuff.
Vizuri. Na hii kitu tutaileta maybe next week ndio host ama wiki ingine tuongee more deep on that, but hiyo kitu imekuwa crazy, like hiyo kitu inaitangwa escorts. Madem anaitwa escorts.
Oh.
And escorts imekuwa a whole fucking ecosystem.
Hiyo ni industry.
It is an industry by itself. Like prostitution, na tukiweka hiyo prostitution sasa tunaweka yote, kuna digital prostitution, kuna hii physical yenye wadema na kuna escorts, kuna online, kuna pornography. Like hiyo yote it is an industry by itself.
Escorts wanafanyanga nini?
Escort sasa ni sasa au ni peak women. Ushaona wale peak, ushaona wale ma peak women unaona kwa mavida za mangoma.
Mavixen.
As in ushaona ma 10, sasa tuite ma 10. 10 over 11, 11 over 20, au wote wote wale beauty level ya beauty kama ya Tems.
Wait, kidogo. Umesema escorts. Escorts ni wale wenye mimi tuseme niko na form, napanga form. Wewe nakushow uko na connection na madem, wewe niitie madem.
Bas.
Hao ndio Okay.
Hao ndio escorts.
Lakini si wote wanakuanga 10.
But si wote. But sasa ukitaka hapo sasa unajua hapo sasa kuna liberty. Wewe umewekewa ni kama vile unaenda kwa supermarket unawekewa mandazi hapo, unawekewa mkate pale ya Festive, Superloaf, hivyo hivyo Broadways. Chaguo ni lako. But sasa the more the beauty, the more the money.
Price inapanda.
Ai, ngoja, na hiyo services sana kuofa ni gani?
Sasa unapata kama sasa escorts wengine, unapata escorts wengine ni kwanza kuna wale wenye wanatakanga tu kuonekana. Kuna wale wenye unajua kuna wanaume wako na pesa paka hawataki interaction mingi na dem. Yeye anataka tu aende mahali na the most beautiful girl ever. Hiyo ndio satisfaction. Naona kushow hii kitu ni choice ya msee, ni satisfaction ya mtu. Kuna mtu anataka tu kwenda mahali aonekane, wa huyu jamaa alikuwa na msupa mwingine buda. So unasema mtu kaa kariwa huu mrembo kama huyu unaenda naye mahali anasema guy, kustroke tu ego yako.
Hiyo tu kustroke tu ego
Ah, yeah, makes sense.
Yeah, ndio ukitoka hapa sasa unaonanga dem anatoka hapa. Kwanza kitu imekuwa sana Instagram. Dem anatoka Kenya anapelekwa hadi Paris. Like hivyo ndio escort life iko. Like dem analipiwa, anatoka hapa analipiwa flight mpaka Paris. Analipiwa Abu Dhabi, analipiwa Romania, analipiwa wapi, hivyo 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 hivyo. Like it's a whole system. Like hata wakianza kui dismantle hawawezi. Hata speaking hata chana hiyo tumeenda mbali sana. Tuingie tu hapa hii space ya OnlyFans hapa.
We.
Kwanza hiyo biz hapa Kenya ndio imeanza vizuri.
We.
OnlyFans, kuna strip chat, kuna Chaturbate, hizo tu vitu tuote, hiyo kakakun. Hiyo kakakun hiyo ya digital prostitution. Hiyo ni another whole ecosystem.
Kwanza ngoja, OnlyFans inakuanga na nini? Itankoaje na sijui rules ama policies unafaa kupitia before you register?
Hiyo ni above 18.
Just that.
As long as uko above 18 and you're ready to show yourself.
Bro, wakwambia mademu ni rahisi, like mi hata sasa nikipata tuna dem random ananiambia OnlyFans, like imefika ile point hata sistuki.
Ni job.
Anyone.
Ni job.
Anyone.
Ni kaa venye unaweza ingia WhatsApp.
Sijui kama mnajua hii fact ya OnlyFans haikuwa created for the purpose inafanya sahi.
Ilikuwa nini?
Ilicreatiwa for, unaona kama ni kwa kama ni fan wa Messi. Through OnlyFans ungepata kuona like day in the life of Messi. Sasa Messi mwenyewe anafungua live chat. Unaona like a day in the life una spend time na yeye. You pay for time with him.
Ah, yeah.
But like technically
Hiyo ni switch mbio basi.
Ilikuwa tu sa the host au ma celebrity ndio you pay them to spend maybe time with them. Digital.
Hiyo ni mad.
Sasa watu waka switch.
Sasa ilitokaje kutoka huko mpaka ikakuja hadi huko?
Honestly, I don't know. I guess
Wow, hiyo ni crazy.
Same way basi.
Hiyo ni crazy. Hiyo ni crazy.
Same way basi inafaa kuwa transport, lakini Wakenya tukaleta club
Hiyo ni crazy. But yeah, hiyo ni a whole other topic, it's a whole other issue, like imekuwa too crazy. But na feel like hiyo itakuwa, hiyo inafaa tu kuwa whole segment on its own, tutaongezea hiyo on its own. But anyway, nimeshukuru sana vile mmekam. It was an honor manze hosting you guys, na ndo tunaanza tu, so kweli, so ndo tunaanza ndio tuna roll the dice.
Kabisa.
Bana, it's an honor kukua the first episode.
The first episode ever. Buda, unajua hapa tukifika 50 million subs. Episode ya kwanza wakiscroll ataona ngani yako. Ushaona vile Joe Rogan alianza?
Nani?
Joe Rogan.
Joe
Joe Rogan alianzaga, hata sisi tuko mbele sana. Joe Rogan alianza tu na sijui alikuwa na mali na kaaje. Sasa hii podcast yake ndio number one in the whole fucking world.
So ndo nasema sasa ndo wakiendanga huko watakuwa na scroll huko chini wanasema, na jamaa alianza hapa huyu. Kweli kweli.
Kila mtu anza mahali.
Walianza na umevaa kama Crocs na makala kama mimi nimevaa kala hapa.
Ah, yeah.
Yeah. So manze, thanks for coming bwana. It was an honor hosting you, man. To our viewers huko mtaa, shout out to you pia, to our international viewers pia shout out to you. Na hope you enjoyed the content, hope you enjoyed. Hope to see you next time. Tune in for next week episode, same time, same place. Thank you.